And we are live. Welcome to today's stream. Hatutaongea mengi leo. We are just trying to ensure kwamba subsequent streams zinakuwa better as we address issues zenye zina affect a stream directly. So before tumekuwa tukideal na issue ya audio, na vile nilisema jana, after nimemaliza stream ya jana, tulifind a way ya kumake the audio is sound better na even louder. So leo ni bado ni hiyo process ya kujaribu kuona kama the audio ina work perfectly. So sitakuwa na so much to say, ila kusema tu kwamba kwa wale ambao wako na biashara, you need to check out DhubSME.com, a proper platform yenye inakusaidia kurun na kumanage your business right from your phone. So kwa leo hii stream haitakuwa so long. I just wanted to keep it brief na ni share something yenye my colleague alishare today in our group, WhatsApp group. So alisema hivi: the first time you give something for free, you create appreciation. And so when you give something for free for the very first time, people appreciate what you're doing. The second time you give something for free, you create anticipation. Suddenly, this person anaanza ku expect kwamba atakuwa anapata vitu za free. The third time you give something for free, you create expectation. So ilianza from appreciation to anticipation to expectation. The fourth time you give something for free, you create entitlement. Suddenly, ina feel like usipomfanyia hii kitu unamkosea. Ana feel like ni right yake kupata that thing from you for free. The fifth time you give something for free, you create dependency. Suddenly ina feel like they can't do without hizo vitu zenye free, za free zenye unapeana. Na the moment unazitake away, wana feel like una infringe upon their right. Unajua, something that you depend on si something that should be taken away from you. So hiyo ni mara ya tano ukipeana something for free, ina create dependency. And then here is the kicker. If you don't give that something for free the sixth time, you create hatred. Suddenly mtu mlikuwa mna interact vizuri, mnaelewana, but then because haumpei ile kitu yenye ulikuwa unampea for free, ana feel like you are the worst person mwenye ashai kutana na yeye. That is why sometimes the best friendships huwa zina create the best enmities. So mahali penye kuna upendo mwingi ndipo huu unapata the biggest and hugest hatred. So think about those things as you go about your day-to-day activities. Na tumekubaliana kwa hii stream kwamba ukiwa na biashara na you want to manage it bila any problems ama bila kucreate hiyo expectation ya mtu anakufanyia kitu for free, ukitaka kutreat biashara zako as a profession, ile yenye mtu akikuja kukopa hakopi bila expect, hakopi tu akidhani hatalipa, because kwa platform ya DHub utakuwa able ku keep track ya any deni yenye uko nayo bila stress. Kila kitu kinakuwa captured mpaka siku yenye alichukua nini, everything inakuwa captured bila ku require any Extra effort from your side. So ili ku break hiyo temptation ya kupeana vitu for free bila watu kukulipa, you need a platform kama DhubSME.com kukuremind kwamba what you're running ni biashara, si charity. Na kumbuka, the moment unaanza kupeana vitu for free, at first una create appreciation, and then anticipation, and then expectation, entitlement, dependency, and finally hatred. So be very, very careful with the way you handle yourself. Kwa leo tutaachia hapo, but tupatane huko DhubSME.com kwa wale ambao tuko na biashara. Have a lovely time. This has been Moses.